Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tukiwa katika darasa ya Mustalahul Hadithi, Mandhumatul Baiquni, sharhu ya Mandhumatul Baiquni ya Sheikh Saleh Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala. Na leo tunaanza katika kauli ya mwandishi aliposema bismillahir rahmanir rahim. Pameonekana hapo? Naam. Sheikh Saleh Al-Uthaymeen anafasiri kwanza bismillah kuieleza, na ndio maana ya sharh. Sharh maana yake ni vitu kuviweka wazi. Asema albasmala ayatun min kitabillahi, bismillah ni aya katika kitabu cha Allah. Ile bismillah fahia, hiyo bismillah min kalamillahi taala, katika maneno ya Allah mtukufu. Yubtadau biha, huanzwa maneno hayo, fi kulli suratin, katika kila sura, min suwari alqurani alkarim, katika sura za Qurani, illa surata Bara, isipokuwa suratu Bara haianzwi. Fa innaha, hakika hii sura, la tubdau bilbasmala, haianzwi kwa nini? Kwa bismillah. Kwa nini? Ittibaan lisahaba, kuwafuata masahaba ridwanullahi alaihim. Walau anna albasmala, na lau bismillahi, kanat, ingekuwa, kad nazalat, imeteremka, fi awali, mwanzoni, hadhihi sura, mwa hii sura, la kanat mahfudha, basi ingekuwa imefanya nini? Imehifadhiwa. Kama tunavyojua kwamba kuna ikhilafu za wanachuoni, lakini bismillahi ni aya katika kila sura isipokuwa suratu Baraa tu. Bismillahi sio aya katika ile suratu Baraa. Kwa nini? Kwa sababu masahaba hawakuiandika. Kwa hiyo Sheikh asema lakanat mahfudha, hii bismillah ingekuwa imehifadhiwa, kama hufidhat baqi suwari, kama zilivyohifadhiwa sura zingine. Walakinaha, lakini hii bismillah lam tanzil ala nabii, haikuteremka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Bismillah katika suratu Baraa iliteremka yenyewe tu, haikuteremka na nini? Na bismillah. Ndio maana tukisoma leo suratu Baraa hatuanze na bismillah, tuanze na a'udhu tu. Walakini sahaba, lakini masahaba, ashkala alaihim, liliwatatiza wao suala gani? Hal suratu Bara min al-anfali, je, suratu Bara ni katika Anfali, ni katika suratu Anfali? Kwa sababu baada ya suratu Anfali inayofuatia ni suratu Bara. Am annaha suratun mustaqilla, au ni sura inayojitegemea. Fawadau, wakaweka fasilan, kitenganishi, bainahuma, kati ya hizi sura mbili, duna albasmala, bila ya kuweka nini? Bismillah. Kiangalia msahafu suratu Bara ilivyo na suratu Anfali, pale wanaochuoni wametofautisha katika uandishi. Unaona kabisa suratu Al-Anfali imeishia hapa na suratu Bara imeanzia hapa. Hawakuitenganisha kwa bismillah, wametenganisha kwa michoro tu na uandishi. Walbasmalatu, na basmala hiya nayo jarun wa majruru. Hapa kuna jaru na majruri. Masala ya kilugha kidogo, maana Sheikh Saleh Al-Uthaymeen katika wanaochuoni ambao haachi kitu ni Sheikh Uthaymeen. Kwa hiyo asema bismillahi fiha, katika hii basmala ndani yake kuna jarun na majrur. Tukisema jaru ni ile harfu jarri, ni ile harfu jarri. Mfano tukisema dakhaltu fil masjidi, nimeingia wapi? Msikitini. Fi ni harfu jarri, Kazi yake ni kutia kasri jina linalokuja mbele yake. Kwa hiyo fi ni harfu jarri, halafu ili jina almasjidi ambalo liko mbele linaitwa nini? Majrur, limetiwa nini? Kasri. Kwa hiyo asema hii bismillah kuna jaru, kuna be pale bi, halafu kuna majrur ismi pale bismi. Kwa hiyo bi ni harfu jarri, ismi ni ismu majrur. Wa mudhafun ilayhi, lakini pia pana mudhafu ilayhi bismillahi. Bismillahi, neno ismu limeegemezwa kwa nani? Kwa Allah. Wa sifa, na kuna sifa ambayo ni ile Arrahman Arrahim. Faljar wal majrur, Sheikh asema huwa bismi, pana bi harfu jarri na ismi ambayo ni ismu majrur. Wal mudhafu ilayhi, alafu kuna mudhafu ilayhi ambayo nini? Huwa lafdhul jalala, ni neno gani? Allah, ndio mudhafu ile, mudhafu ilayhi. Halafu kuna sifa ambayo ni ipi? Arrahmanu Arrahim. Wa kullu jarin wa majrurin, na hii jar na majrur la budda lahu min at-taalluqi, hakuna budi harfu jarri na jina lake, la budda lahu, lazima ziwe na taalluqi, ziwe na mafungamano, imma bifi'li, ziwe na mafungamano ya kitendo, kakama, kama vile mfano kitendo kama, au maanahu, au mfano wa kitendo chochote chenye maana ya kama, kasmi lfaili, kama vile jina la nini la fa'il, au maanahu, au yenye maana ya fi'li kama vile ismu fa'il au ismi maf'uli mathalan. Falbasmalatu, basmala mutaalliqatun bimahdhufi, imefungamana na kitu kilichoondoshwa. Fama huwa hadha almahdhuf, ni kipi hicho kilichoondoshwa? Asema ikhtalafa an-nahwiyuna, wametofautiana watu wa nahau, fi taqdiri hadha almahdhuf, kumkadiria huyu aloondoshwa nani. Lakin ahsanu ma qila fihi, lakini ahsanu ma qila, kauli nzuri iliyosemwa, wa huwa sahihu, na ndio sahihi, anna almahdhufa, kilichoondoshwa ni fi'lu, kilichoondoshwa ni nini? Ni fi'il mutaakhir, ambayo imechelewa, iko mbeleni, munasibun lilmaqami, na fi'li hiyo inanasibiana na hii sehemu ya bismillah. Mithalo, mfano, Sheikh anatoa mifano kwa sababu anasema bil mithali yatadhihu almaqal, kupitia mifano basi maneno ndio yanakuwa wazi. Sheikh asema idha qala rajulu, mtu akisema bismillah, wa huwa yuridu an yaqra an-nadhma, akiwa anataka kusoma mashairi, fa inna taqdira, basi makadirio ya maneno ni kwamba yakunu, makadirio ya maneno yanakuwa hivi: bismillahi aqra'u. Mfano mdogo, si kitabu hiki ni nataka nikibebe au nataka nikichukue hiki kitabu, wakati ninakichukua nasema bismillah, bismillahi akhudhu, maana kwa maana ile akhudhu imeondoshwa katika bismillah pale, sawa. Kwa ukisema bismillah, ukisema tu bismillah, watu watakuuliza mbona umesema bismillah? Maana yake bismillahi akhudhu alkitaba, kwa jina la Allah nachukua nini? Kitabu. Kwa hiyo asema bismillahi aqra'u. Wa idha kana an-nadhimu, na ikiwa yule an-nadhimu, yule mshairi aliandika ya mashairi, huwa alladhi qala, ndiye aliyesema bismillahi, fa inna taqdira, maana makadirio yanakuwa hivi: bismillahi andhimu, kwa jina la Allah naanza kuandika nini? Mashairi. Walimadha qaddarnahu fi'la, kwa nini tumekadiria kitendo? Walam nuqaddirhu isma fa'ili mathalan, lakini hatujakadiria ismu fa'il. Naqulu, twasema qaddarnahu fi'la, tumekadiria kwamba hapa pameondoshwa kitendo, lianna al-asla fil amal al-af'al, kwa sababu asili ya vitendo nini?
Asili katika amal ni vitendo, ni utendaji. Walihadha, na kwa hili, ya'malu alfi'la biduni sharti, hufanya kitendo. Ya'malu alfi'lu biduni shartin, atafanyia asema naqulu, twasema hivi, qaddarnahu fi'la, tumekadiria kitendo, lianna al-asla fil amali al-af'al, kwa sababu asili katika amali nini? Ni vitendo. Walihadha, na kwa kukadiria huku, ya'malu alfi'lu biduni sharti, itafanya kazi fi'li bila ya sharti. Wama siwahu min alawamili lismiya, ama wamasiwahu vile visivyokuwa vitendo, min alawamili, katika vitendea kazi alismia vya majina, fa innaha tahtaju ila sharti, vinahitajia masharti. Walimadha qaddarnahu mutaakhira, na kwa nini tumekadiria kwamba hiyo fi'li ni mutaakhira, kuwa ile fi'li iko mbele, bismillahi aqra'u. Kwa nini ile aqra'u isiwe mwanzo yo mwishoni? Naqulu, twasema qaddarnahu mutaakhiran liwajhaini, tumeikadiria kuwa iko mwishoni kwa sababu mbili. Kwanza, atayammunu, kutaka baraka, bilbadaati, kwa kuanza, bismillahi taala, kwa kutaja jina la nani? La Allah. Liyakuna smullahi taala, ili liwe jina la Allah, huwa almuqaddamu, ndiyo lenye kutangulizwa, wa huqqa lahu, na likastahiki, an yuqaddama, kutangulizwa. Jambo la pili, liifadati alhasri, kufidisha alhasri, kudhibiti au kuhusisha au kufunga. Yani hasri ni kukihusisha kitu. Mfano ukisema iyyaka na'budu, wewe tu ndio twakuabudu. Ile iyyaka ni mafuulu bihi muqaddam, ni mafuulu alitangulizwa. Asili yake iwe hivi, na'budu iyyaka, twakuabudu wewe. Lakini kwa nini ule mafuuli ametangulizwa? Wanasema kwa ajili ya hasri, kwamba hakuna mwingine ninayemwabudu zaidi yako. Ndio inaitwa hasri, yani kufunga. Ukisema mfano innama anta nadhir, hakika si vinginevyo wewe nani? Ni mwonyaji. Ile inama inaitwa ni adatu hasri, au watu wa balagha wanaita adatu kasri, yani inahusi. Mfano Mtume aliposema innamal a'malu binniyat, ile inama ni adatu hasri, yani hakuna maelezo mengine, ni kwamba matendo ni kwa nini? Ni kwa nia. Kwa hiyo ile inama inaitwa ni adatu hasri, inafunga. Kwa hiyo muda mwingine kama jina lilikuwa na haki ya kutangulia halafu likacheleweshwa, basi kuna sababu. Moja ya sababu ni alhasri. Wadhalika lianna taakhira alamili, kumchelewesha amil mfanyaji, yufidu alhasra, kunafidisha nini? Alhasra, kuhusisha. Fa inna taqdima, hakika kutanguliza, ma kile ambacho hakuhu, haki yake, ataakhiru ni kukichelewesha, yufidu alhasra, hufidisha nini? Hasri. Fa idha qulta, ukisema bismillahi aqra'u, taayana, muda huo imeainika, annaka taqra'u bismillahi, unasoma kwa jina la Allah tu, la bismi ghairihi, si kwa jina la mwinginewe. Wa nahnu qaddarnahu munasiban lilmaqam, na sisi tumekadiria kulingana na sehemu, liannahu adallu ala almaqsudi, kwa sababu hujulisha makusudio, wa liannahu, na kwa sababu la yakhturu, haingii fi dhihni almubasmil, katika akili ya yule mubasmil anayesema bismillahi, illa hadha taqdir, isipokuwa haya makadirio. Mithaluhu, mfano wake, lau annaka saalta arrajula, lau utamuuliza mtu alladhi, ambaye qala, amesema, inda alwudhu, wakati anatawadha akasema bismillah, ukamuuliza ani taqdiri fi qawlihi, makadirio, angesema bismillahi, laqala, angesema bismillahi atawadha. Makadirio yake ni kwamba bismillahi natawadha. Kwa hiyo kilichoondoshwa ni fiili. Walau qala qailun uridu an uqaddira almutaalliqa bismillahi abtadiu, akisema msemaji ana uridu, mimi ninataka, uqaddiru almutaalliq, ukadiria Kile kinachofungamana na bismillahi niseme ni abtadiu, niseme abtadiu ndio mutaalliq inayofungamana na nini? Na bismillahi. Fa innana naqulu, sisi twasema la ba'sa bidhalika, hakuna tatizo katika hilo. Lakin abtadiu, lakini ukisema abtadiu hiyo ni fi'lun am, ni fi'li inakuwa na maana nyingi am. Yashmalu ibtidaaka bil akli, inakusanya kuanza kula, waludhu, pia ukitia udhu, wanadhmi, ukianza kuandika mashairi. Wa kama qulna, na kama tulivyosema, fa inna hadha taqdira, ukadiriaji huu, la yatabadaru ila dhihni almubasmil, ukadiriaji huu hauingii katika akili ya yule mwenye kusoma bismillah. Amma ismu fayaquluna, ama neno ismu wanasema watu wa lugha, innahu mushtaqun min as-sumuwi, neno ismi limetokana, mushtaqun limetokana na neno asumuu, na asumuu maanake ni al-ulu, ukubwa, ujuu. Wakila, ikasemekana neno ismu limetokana na neno asima, wa hiya al-alama, asima ni alama. Walismu mahma kana ishtiqaquhu, na ismu vyovyote itakavyokuwa ishtiqaquhu, asili yake, fa innahu yuradu bihi huna, hukusudiwa bihi kwa hilo jina, huna hapa, kullu ismin, kila jina, min asma'illahi alhusna, katika majina ya Allah mazuri. Ei, maana yake annahu la yuradu bihi ismun wahidun biainihi. Ukisema bismillah maana yake la yuradu bihi ismun, halikusudiwi jina moja tu, biainihi lenyewe, ma annahu mufrad, pamoja na kwamba neno ismu ni umoja. Lianna alqaida, kwa sababu kanuni zasema anna almufrad almudafa, neno mufrad likiidhifishwa, likiegemezwa, yufidu alumum, linafidisha nini? Ujumla. Fabidhalika yalzamu min qawlina, kwa maelezo hayo, yalzamu min qawlina, inalazimu kwa kule kusema kwetu bismillahi, an yakuna almaana, ikawa maana bikulli ismin min asma'illahi alhusna. Maadamu neno bismi, neno ismi limeegemezwa kwa Allah, na ismu ni mufrad, limeegemezwa kwa Allah, na mufrad ikiegemezwa inakuwa na maana ya am. Shekhe asema kwa hiyo tunaposema bismillahi, manake bikulli ismin min asma'illahi alhusna, manake naanza kwa jina katika jina lolote katika majina ya Allah mazuri. Walihadha tajidu alqa'il, utamkuta msomaji msemaji anayesema bismillahi, la yakhturu bibalihi, haingii katika akili yake ismu muayyan, kwamba neno hili ismu ni jina maalum, karrahmani, kama vile arrahmani arrahim walghafur walwadud washakur wa nahwiha, bal huwa yuridu alumum, bal ukisema bismillahi unakusudia jina lolote la Allah. Wayadullu dhalika, na hujulisha hilo, ay kwa maana ala anna almufrad almudafa lilumum, kuwa mufrad iliyoegemezwa lilumumi ina maana ya ujumla, inakusanya vitu vingi. Qauluhu ta'ala, ni kauli yake Allah aliposema wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, kama mtazihesabu neema za Allah, la tuhsuha, hamwezi mkazidhibiti mkajua idadi yake. Innal insana la dhalumun, hakika mwanadamu ni mwenye kujidhulumu, kafaru, ni mwingi wa kukanusha. Walau kana almuradu ni'matun wahida, ingekuwa makusudio ni neema moja, lama qala Allah singesema la tuhsuha. Idhan falmaana, muona hapo ni'matallahi, neema hii moja, lakini kwa sababu lile neno neema ni mufrad, ila limeegemezwa, lina maana ya neema nyingi za Allah. Kwa hiyo Sheikh asema idhan falmaana abtadi'u bikulli ismin min asma'illah, na anza kwa jina katika majina ya Allah. Walba'u fi qawlihi, na ile ba katika kauli yake Allah aliposema bismillah, hiya lilisti'ana. Walba'u fi qawlihi, na ile ba katika kauli yake, yani msemaji au mwandishi wa kitabu aliposema bismillah, ahiya lilisti'ana au lilmuswahaba? Je, hii bau ni bau ya kutaka msaada au muswahaba? Kwamba naanza kwa jina la Allah, zile kheri zisuhubiane na mimi, au maanake nataka msaada kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala.
Wa mimman qala innaha lilmusahaba, katika waliosema kwamba hii ba ina maana ya musahaba ni Az-Zamakhshari, kusuhubiana,
Kusubiana, kukaribiana.
kuwa pamoja, kwa maana
Sahihi.
naanza kwa jina la Allah, maana yake nataka katika kila jambo langu jina la Allah liwe na mimi, yani musahaba, kusuhubiana. Yani nadhani kuna maelezo hapa Sheikh ataweka vizuri, tutaelewa. Naam. Kama alivyosema Alimamu Zamakhshari sahibu al-Kashafi, ambaye ni Mu'tazila, huyo Mu'taziliyu min al-Mu'tazila, wa kitabuhu al-Kashaf. Al-Kashaf ni tafsiri hiyo, inaitwa tafsiri al-Kashaf, moja ya tafsiri ambazo wanachuoni wana toa tahadhari watu wasizisome. Kwa nini? Asema fihi i'tizaliyatun kathira, kuna i'tizali nyingi. Mu'tazila ni watu wanaopinga sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Qad la yastati'u an ya'rifaha, anaweza asizitambue hizo i'tizali, hizo itikadi za Mu'tazila. Kullu insanin, kila mtu. Hatta qala al-Bulqini, akasema al-Bulqini, mmoja katika wanachuoni wa hadithi katika madhhabu ya Kishafi, asema akhrajtu min al-Kashafi i'tizaliyati, nimetoa katika hii tafsiri ya al-Kashaf i'tizaliyat, itikadi nyingi za kimu'tazila. Bil manaqish, neno manaqish ni neno ambalo linatumika katika vyakula fulani vya Waarabu, lakini hapa nakusudia kuwa kuna itikadi ameziona katika kitabu Al-Kashafi hakuweza kuziondosha isipokuwa kwa kitendea kazi. Minqash ni kitendea kazi ambacho kinaondosha vitu vidogo vidogo ambavyo havionekani kwa jicho la kawaida. Wa hadha yadullu, na kwa maelezo haya inajulisha ala annaha khafia, kwamba hizo itikadi alizozikuta huko zilikuwa ni khafia, ni za chini sana. Wazamakhshari, na huyu Az-Zamakhshari rajaha, yeye ametilia nguvu anna albaa lilmusahaba, kwamba bau ni ya musahaba, ma anna dhahira annaha lilisti'ana, pamoja na kwamba uwazi hii bau ya hapa ni ya kutaka nini? Msaada. Lakinahu rajaha almusahaba, lakini Mu'tazila huyu yeye ametilia nguvu kwamba bau ni ya musahaba, lianna almu'tazila, kwa sababu hao Mu'tazila yarauna, wanaona anna al-insana mustaqillun biamalihi, kuwa mwanadamu anajitosheleza na amali yake, hahitaji msaada. Kwa hiyo anaposoma ile bismillah anataka tu asuhubiane, anataka muswahaba, kusuhubiana. Fa idha kana mustaqillan biamalihi, kwa hiyo anapokuwa ni mwenye kujitosheleza na amali yake, fa innahu la yahtaju lilisti'ana, hahitaji nini? Msaada. Lakin la shakka anna almurada bilba'i huna, hakuna shaka makusudio ya ba hapa huwa lilisti'ana, ni ile ya kutaka msaada, allati, msaada ambao tusahibu kulla alfi'li, utasuhubiana naye katika kila utendaji. Fahiya fil asli lilisti'ana, kwa hiyo hii bau ya hapa asili ni ya kutaka msaada. Wa hiya musahabatu lilinsani, kwamba isuhubiane na ule mwanadamu, min awwali alfi'li, mwanzoni mwa fi'li yake, ila akhiri, mpaka mwishoni. Waqad tufidu ma'nan akhar, na hii ba inaweza kufidisha maana nyingine, wa huwa tabarruku, nako ni kutaka baraka. Idha lam nahmil tabarruka ala listi'ana, ikiwa lam nahmil tabarruka, hatujabeba ule kutaka baraka, ala listi'ana, juu ya kutaka msaada. Wanaqulu, na twasema, kullu musta'inin bishai'in, kila mwenye kutaka msaada kwa kitu, fa innahu mutabarrikun bi, basi ni mwenye kutaka baraka, bihi, kwa kitu hicho. Allahu lafdhul jalala, alamun ni jina, ala dhati, juu ya dhati, alaliya, ya tukufu, la yusamma bihi ghairuhu, haitwi kwa jina hilo asiyekuwa Allah. Wa huwa mushtaqun min aluluhiyya, na hili neno limetokana na uluhiyya. Wa asluhu ilahun, lakin hudhifa alhamza, ikaondoshwa hamza i, wa uwidhu anha, halafu pakawekwa badali yake hamza alif, ikawekwa al, ikaondoshwa kasri ile hamza tu i ikawekwa a, fasarat Allahu. Waqila asluhu alilahu wa anna al, na kwamba hii al Maujudatun fi binai, kwamba ilikuwepo katika lile jengo la neno, min al-asli, katika asili yake. Wa hudhifat alhamzatu litakhfif, hafu ikaondosha ile hamza kwa ajili ya kufanya takhfif. Kama hudhifat minan nasi, kama ilivyoondoshwa katika neno annasi. Wa asluha, asili yake ni alunasu. Wa kama hudhifat alhamzatu min khairin wa shari, kama ilivyoondoshwa hamza katika khairi na shari. Wa asluha, asili yake ilikuwa ni akhyaru wa asharu. Wa maana Allah maakhudhun min aluluhiyya, ni neno limechukuliwa katika neno uluhiyya. Wa hiya taabudu, nako ni kuabudu, bihubbin wa ta'dhimi, kwa mapenzi na kuadhimisha. Yuqalu alaha ilaihi, ay ishtaqa ilaihi, amemtamani. Yani ishtaqu ni kule kumkumbuka, Kiswahili chake kidogo kinanitatiza, lakini tunasema kumtamani. Wa ahabba, yeye amempenda. Wa anaba ilaihi, amerejea kwake. Wa adhamahu, na amemtukuza. Fahiya mushtaqatun min aluluhiyya, neno Allahu ni mushtaqun min aluluhiyya, limetokana na neno uluhiyya. Wa hiya almahabbatu, na neno uluhiyya ni mapenzi, wa ta'dhimi, na kuadhimisha. Wa alayhi, juu ya maelezo haya, fayakunu ilahu bimaana maaluhu, ilahu inakuwa na maana ya maaluhu, ay maabudu. Maaluhu maana yake ni maabudun, anayeabudiwa. Wa hal fi'alu, na je neno fi'alu likiwa katika wazni wa fi'alu, taati bimaana mafuuli, laweza kuja kwa maana ya mafuuli? Naqulu naam, ndiyo. Mithlu firashu ala wazni fi'al bimaana mafurushi, na maana mafurushi mafuuli, mafuulun bihi. Godoro laitwa firashi, lakini na maana ya mafuulun bihi. Wa binaa bimaana mabnu, binaa ni jengo lililojengwa, la maana ya mabnuu lililojengwa. Wa ghirasu bimaana maghrus, ghirasu kitu kilichosimikwa, kimekuja katika wazni wa fi'al, lakini kina maana ya maghrus, kilichosimikwa. Wa amma arrahmanu fahuwa na'tu, ni sifa ya lafdhul jalala. Wa huwa aidan ni ismu min asma'i llahi ta'ala, katika majina ya Allah mtukufu. Yadullu, hujulisha, ala rahma, juu ya rehma. Wa jami'u alladhina, na wale wote ambao kwamba haddu rahma, wameeleza maana ya rehma, wameiwekea mipaka, wametolea taarifu maana ya rehma. Haddu biathariha, wameeleza neno rahma kwa mujibu wa athari zake. Famathalan, mfano, ana arhamu saghir, mimi namhurumia mtoto mdogo. Fama huwa maana arham, nini maana ya arham? Hal huwa alatfu au huwa arifqu bihi, je ni ile huruma au ule upole kwake? Aljawabu, Shekhe asema la, hapana. Lianna alatfa min athari rahma, huruma na ule upole ni katika athari za huruma. Wakadhalika rifqu bihi, pia huruma ule upole, min athari rahma, ni katika athari za rehma. Yani ukimhurumia mtu, hii ni athari kwamba wewe una huruma. Farahma hiya rahma fala tastati'u an tu'arifaha, huwezi kuliarifisha, kuelezea maana ya neno rahma, au tahuddaha, au ukaiwekea mipaka, biaudhaha, kwa njia iliyokuwa wazi, min lafdhiha, kuliko tamko lake lenyewe lilivyo. Fanaqulu, twasema inna rahma ma'lumatul maana, neno rahma lajulikana maana yake. Wa majhulatul kaifia, ama kaifia yake kwamba rehma ikoje hatujui. Binisbati lillahi, kwa mujibu wa Allah subhanahu wa ta'ala, tukilinganisha na Allah alipojisifu kwamba yeye ni rahim, usiulize kwamba ni rahimu kivipi. Walakinaha ma'lumatul athar, lakini neno rahma zinajulikanwa athari zake. Ukimsaidia mtu twasema una huruma, twaona athari tu, ama uhalisia wake Allah anaujua zaidi. Walakin baadhi ulama qalu, wamesema inna almaana yakhtalif. Asema farrahmanu ismu min asma'i llahi ta'ala, ni jina katika majina ya Allah mtukufu. Yadullu ala sifati rahma, hujulisha sifa ya rehma. Wa amma arrahim fahuwa ismun mutadhamminu lirrahma, ni jina ambalo limekusanya rehma. Wa hali rahimu, je neno rahim bimaana arrahman am annahu yakhtalif, au linatofautiana?
Qala ba'dhu ulama innahu bimaana arrahim arrahman, arrahim ina maana arrahman. Wa ala hadha, na juu ya maelezo haya, fayakunu muakkidan, litakuwa neno rahim ni muakkidan, linatilia mkazo, la kalaman mustaqilla, si maneno yanayojitosheleza. Walakin baadhi ulama qala, wamesema inna almaana yakhtalif, maana zinatofautiana. Wala yumkinu an naqula, wala haiwezekani tukasema innahu bimaana arrahmani, kwa rahimu ina maana arrahman, liwajihaini, kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, anna al-asla fil kalami at-ta'sis, asili katika maneno ni kujiasisi upya, la taakidi, si kutilia mkazo. Yani ukizungumza ni kwamba maneno yaliyokuwa mbele hayana munasaba na maneno yaliyokuwa nyuma yake. Ndio maana ya aslu fil kalami at-ta'sis, kuwa asili ya maneno ni kujianzisha yenyewe. Mfano ukisema innamal a'malu binniyati, maneno yameisha. Wa innama likulli, hii ni jumla nyingine, haina munasaba na yaliyopita. Kwa hiyo asili katika maneno ni kujiasisi, si kutilia mkazo. Usije ukasema maneno haya yanatilia mkazo yaliyokuwa nyuma yake, hapana. Yani annahu idha qala lana shakhsun, mtu atakapotuambia inna hadhihi alkalima muakkida, neno hili arrahman arrahim, ili arrahim linatilia mkazo lima qablaha, kile kilichokuwa kabla yake. Fa inna naqulu, hakika sisi twasema lahu, kumwambia yeye, innal asla annaha kalimatun mustaqilla, asili ni kwamba rahimu ni neno lajitegemea, tufidu maanan, linaleta maana ghaira alawwal, isokuwa maana ile ya lile jina la mwanzo. Kwa nini? Wadhalika, na hilo sababu ya kusema hivyo, lianna al-asla fi tawkidi, asili katika kutilia mkazo aziyada ni kuzidi. Yani neno tukisema hili ni taukidi, maana yake ni ziada tu. Wal aslu fil kalami, na asili katika maneno adamu ziada, ni kutokuwa na ziada, ni kwamba maneno yakizungumza yametimia, kila neno lajitosheleza. Jambo la pili, ikhtilafu binayati lkalimati lula, kuna utofauti wa jengo la neno la kwanza. Neno rahim linatofautiana na jengo la neno la kwanza, wa hiya arrahman ala wazni fa'alan. Rahman ipo katika wazni wa fa'alan, arrahim ipo katika wazni wa fa'il. Walqaidatu fi lughati alarabia, na kanuni katika lugha ya Kiarabu yasema anna ikhtilafa almabna, kutofautiana kwa jengo, yadullu ala ikhtilafi almaana, inajulisha juu ya kutofautiana maana. Mfano mdogo, ukisema fataha amefungua, fataha ni herufi tatu. Ukisema istaftaha herufi zimeongezeka, hata maana itaongezeka. Istaftaha ameomba kufunguliwa. Kwa hiyo Rahman na Rahim kuna kuzidi kwa herufi, kwa maana yake hata maana zitatofautiana. Idhan la budda annahu mukhtalif, hakuna budi kwamba hili neno Rahim linatofautiana na Arrahman. Fama wajhu alkhilaf, ni upi huo upande wa kutofautiana? Qala ba'dhu alulama inna arrahman yadullu ala arrahmati al'amma, Rahman inajulisha rehma za ujumla, kila huruma inaingia katika Rahman. Warahim yadullu ala rahmati alkhassa, lakini Rahim inajulisha juu ya huruma maalum. Hata Ibn Kathir ameeleza katika tafsiri yake mwanzoni kabisa kule katika uchambuzi wa haya maneno mawili kuwa Rahman ni kila huruma inayompata muumini, inayompata kafiri ni Rahman. Kwa Allah ni Rahman kwa maana anawahurumia wasiokuwa Waislamu, wasiokuwa makafiri, wanyama. Lakini Rahim ni special, ni huruma maalum hiyo. Lianna rahmatallahi ta'ala nauani, kwa sababu rehma za Allah ziko sehemu mbili. Rahmatun ama, kuna rehma za ujumla, wa hiya li jamii lkhalqi, za wapata watu wote, na rahmatun khasa wa hiya lilmu'minina, na huruma maalum kwa waumini, kama qala ta'ala wa kana bilmu'minina rahima, na Allah amekuwa kwa waumini ni mwenye huruma. Wa baadhuhum qala, baadhi yao wakasema arrahmanu yadullu ala sifa, Rahmani yajulisha sifa. Arrahim yadullu ala alfi'li, Rahim yajulisha juu ya utendaji.
Famana arrahmani, yani maana yake dhurrahmati lwasia, huwa Allah ni mwenye rehma zenye kuenea. Walmuradu birrahim isalu rahma ila almarhumi, kwa maana ni mwenye kufikisha rehma kwa wale wenye kuhurumiwa. Fayakunu rrahmanu, kwa hiyo itakuwa maana ya neno arrahmanu mulahadhan fihi, kinachofanyiwa mulahadha, kinachoangaliwa sana ni alwasfu, ni sifa, kwa Allah amesifika kwa sifa ya huruma. Arrahimu mulahadhan fihi alfi'l, kinachotazamiwa sana ni utendaji. Walqaulu alaqrabu indi, Sheikh Uthaymeen asema rahimahullah, na kauli ambayo ipo karibu kwangu, huwa alqaulu thani, ni hii kauli ya pili, wa huwa nayo ni kauli ya kusema anna arrahmana yadullu ala sifa warrahimu yadullu ala alfi'li, na rahimu yajulisha juu ya fi'li. Hapa shekhe kaingia sana kwenye masala ya lugha na Shekhe Uthaymeen huwa haachi kitu katika masala ya lugha, yani kila anachokiona, nadhani tumeona hata katika kitabu ile Qaulul Mufidi, namna shekhe anavyosherehesha kitabu Tauhidi, suala la lugha ataleta, suala la tarehe ataleta, suala nini atahaachi kitu. Kwa hiyo nadhani tutawakafu hapo. Sallallahu wasallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.